Mzee wetu Raila Odinga amekuwa ni mtu ambaye sio wa kukata tamaa.
Baba.
Mtazamo wako, unahisi labda akikosa hii nafasi sasa hivi anaweza labda akaamua sasa kukaa pembeni na kupisha vijana wengine kama kina Najib Balala, akina Hassan Joho?
Naogopa sana na nachelea kusema kuitabiri afya ya mtu kwa sababu kweli ni mzee na miaka 80 plus, lakini ni mtu ambaye bado ana nguvu. Ni mtu ambaye ukimwangalia historia ya Mwai Kibaki wakati anaingia madarakani na ukiangalia umri wa leo wa Raila Odinga huioni tofauti kubwa sana. Huenda akashinda na akafanya vizuri sana na ikawa ni tumaini lingine la Wakenya kama wanavyomuita baba wa taifa la Kenya ambaye wanatamani awavushe. Lakini mimi namwangalia Raila baada nilianza kumwangalia Raila kwa jicho la pekee baada ya kampeni za kile ambacho kilikuwa inaitwa kuiunganisha Kenya kurudi kitu kimoja, baada ya kufanya handshake na rais wa sasa wa taifa la Kenya Uhuru Kenyatta. Baada ya pale unamuona ni Raila ambaye kwa sehemu kubwa sana paka tarehe 23 Februari mwaka huu, mwaka 2022, Uhuru Kenyatta anatangaza rasmi kumuunga mkono Raila Odinga. Unaona ni kati ya mtu ambaye naye alikuwa ni strategic. Mwanzoni tulimuona William Ruto akiwa strategist wa muda mrefu sana. Tangu ameanza kumsupport Uhuru, wakafanikiwa wakaenda The Hague wote, wakafanikiwa kuchomoka na mtego wa The Hague, wakafanikiwa kuunda serikali. Mpaka hivi sasa unamuona ni kati ya mtu ambaye kwa sehemu kubwa sana ana nia ya kuelekea na ana nia ya kuifanya kitu Kenya.